Naam, karibu sana kwenye Vantvmedia. Of course, hii ndio channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwa channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kututizama pale. Afueni kwa wazazi wa Mombasa County. Hii ni baada ya Gavana Abdulswamad kuahidi kusomesha kwa watoto wa ECD bure bila malipo. Afueni kwa wazazi wa hapa Mombasa County baada ya Gavana Abdulswamad kuahidi kusomesha kwa watoto wa ECD bure bila malipo. Ameahidi kulipa karo ya shule kuanzia mwaka ujao. Vilevile ameahidi kufanya mpango wa skills mtaani wa kusaidia wazazi wachanga kwenye kaunti ya Mombasa.
Safari ambayo kwamba nilopita nayo. Mara ya kwanza mimi nikija hii shule nilioneshwa jiwe limechimbwa pale, likaambiwa ya kwa hapa ndio kisima kilichimbwa na Sharif Nassir. Mimi nikachukua ahadi nikasema ya kwa na mimi Mungu atanijalia niendelee hivi hivi. Kisha mkaniombea Mungu, nikafika nikawa ni gavana wenu. Tukifika katika mambo ya county, nilipoingia nilianza program ya lishe kwa watoto. Hawa watoto wetu wote leo wa ECD sasa hii wanakula bila malipo yoyote kutoka kwa mzazi. Nimewaekea fedha hawa watoto, wala shule hazitoumia. Kila shule italipwa badili ya mzazi kulipa karo, serikali yake itamlipia mtoto karo. Watoto wetu wa ECD wote waweze kusoma bure bila malipo yoyote. We will pay the fees. Kwa hivyo kuanzia Januari shule zitaleta invoice yao, watuambie ni watoto wangapi, fee yao tuwalipie. Kama kuna mambo mengine extra curricular wazazi wenyewe wanataka kuyafanya, hayo mtakubaliana na board za shule, lakini kama ni karo, karo ya ECD itasimamiwa na kulipiwa na county government ya Mombasa. Na tena nataka kuambia, kwa sababu nikiangalia hapa naona kuna wengine ni young mothers. Hatutaki muwe na mzigo bila kuwa mnajua wapi mtatoa fedha zenu, na ndio maana ile program ya skills mitaani sasa hivi hiyo program itafanywa katika Mombasa nzima, watu wetu waweze kuwa na ajira, watu wetu waweze kuwa na skills, kuanzia akina mama, wale ambao kwamba ni vijana, na kila mmoja aweze kujimudu katika maisha yake. Mimi Mwenyezi Mungu alinijalia nikafika pale nilifika kwa sababu ya dua za hawa watoto. Wale watoto wenye kufanya form 4 mwaka huu, hawa watoto walipokuwa primary walikula chakula ile tuliwalisha wakati wa examination. There was a feeding program. In fact, I think hii feeding program ni mwaka huu peke yake kwa sababu standard 8 hakuna tena. Lakini sasa nimepiga hesabu zangu. Mwenyezi Mungu alitujalia tukaweza kuyafanya bila kutumia pesa ya serikali wakati ni wabunge. Na hata kabla kuwa wabunge. Mimi na marafiki nikimwangalia Machele, nikimwangalia Mishi, nikimwangalia Badi, wale wote ambao kwamba na tumeonelea hawa watoto wetu wa form 4. Hii period yote ambao kwamba watakuwa wanafanya examination zao, all the meals zitasimamiwa na Sharif Nassir Foundation, na mimi nishike hapa na pale, ili watoto wetu wasiwe ni wenye kwenda katika mitihani wakati wako na njaa. And I think hata hao ambao kwamba wanafanya mtihani wa primary, there'll be water that will be supplied kwa watoto wetu wote. Na pia kuna mpangilio, tutafanya arrangement. Nakumbuka hapa tuliweka desalination plant katika hii shule ya sekondari hapa. So one of the programs ile ambayo kwamba tunataka kufanya ni kuvuta pipe kutoka hapa kwenye desalination, watoto wetu wa primary hapa na watoto wa ECD wawe na maji safi ya kunywa bila matatizo ya aina yoyote. Na mimi nina imani haya yote tukiyafanya yataweza kuongeza zaidi katika yale ambayo kwamba tunafaa kuyafanya katika mambo ya elimu watoto. Kwa hayo mengi, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri katika.